Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, ndugu yetu kipenzi chetu Alhaji Sheikh Adam Kigoma Ali Malima, Mheshimiwa Sheikh wa wilaya mwenyeji na mwenzi wake wilaya Ilemela Sheikh Athmani Ramadhani Ndaki na Sheikh Abdul Warith bin Juma, Mheshimiwa baba yetu, babu yetu, mwalimu wetu, kadhi wa mkoa wa Kigoma Sheikh Idris bin Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, Mheshimiwa katibu wa BAKWATA mkoa wa Mwanza Al-Ustadh Ramadhani Haruna Chanila, waheshimiwa wajumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Mwanza, waheshimiwa wajumbe wa halmashauri kwa umoja wenu, waheshimiwa wakuu wa taasisi mbalimbali, imamu mkuu wa msikiti wetu huu wa Raudha, kamati na bodi ya msikiti wa Raudha, waumini mliohudhuria, wake kwa waume, kina baba na kina mama, walimu wa madrasa na madrasa zetu, Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa ujumla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mimi naomba kwa unyenyekevu mkubwa nikiri kwamba maulidi haya yamekuwa maulidi ya aina yake, maulidi mazuri yaliyopambika yakapendeza, yaliyopata hudhuri kubwa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, maulidi haya ni maulidi ya asli. Tunapoizungumza Mwanza na mapenzi ya Mtume, hatuwezi kuachanisha Masjidi Raudha na maulidi. Tunapozungumza Mwanza na uhai wa Ahlus Sunna wal Jamaa, Ahlu Tasawuf, Ahlu Tariqa, hatuwezi kuitenganisha Raudha na mambo hayo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikwambie tu kwamba maulidi haya pia yametangazwa kwa siku tatu tu, na laiti yangetendewa haki hapa pengekuwa hapatoshi, kwa sababu ndiyo maulidi ya asli. Tunasoma maulidi sehemu mbalimbali, lakini hapa ndiyo mahala pake. Ndio maana umeshuhudia baadhi watu wakilia, wakikumbuka zamani, wakiwakumbuka wazee wao, wakiwakumbuka mashehe zao. Na tungekuwa tumekudhulumu sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa kama tusingekualika kuhudhuria hapa, na tungenyong'onyea sana kama wewe usingekuja hapa, kwa sababu tunaposema Mwanza basi tunamzungumza Sheikh Amiri Maftaha. Sasa wewe kuwatenganishwa na Sheikh Amiri Maftaha, mkuu wa mkoa ambaye unajitambua, mkuu wa mkoa ambaye umesimama kwenye kweli na kwenye haki, mkuu wa mkoa ambaye unachapa kazi kwa niaba ya aliyekutuma, halafu utenganishwe na wazee wako. Make mzee wako hapa ni Sheikh Amiri Maftaha. Kwa hiyo msikiti wako ni huu, na hapa ndio kwenye yale mambo yako ya kwenu kule pwani. Ndio maana nimekuona hapa kile ikisema unaniambia Sheikh niinuke na mimi nikayumbe.
Nikamwambia tulia kwanza, tulia kwanza, utaenda tu. Kwa hiyo hapa ndiyo kwako. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na nakumbuka ulipokuja kuswali hapa ulisema pia tutafanya jambo hapa kwa ajili ya Mheshimiwa Rais. Tumejipanga tulifanye hilo sasa hivi. Tumuombee Mheshimiwa Rais na tukuombee wewe. Na tuwaombee waumini wote wa Mwanza. Kwa nitamuomba Mzee Idi baba yetu na Mzee Msabaha, nitamuomba na Sheikh Hussein Amir kwa niaba ya Sheikh Amir mwenyewe, nitamuomba na Sheikh Idrisa kwa niaba ya ulimi wa Said Muhammad Albidhi. Nyie mtuongoze kwa fatha 4, halafu umma wote usome wal asri lilafi na qul a'udhu birabbil falaq, halafu tumswalie mtume kwa salatul faraj, halafu tumwambie Mungu aendelee kumlinda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mungu amhifadhi, Mungu amuendeleze, Mungu amfanye kukubalika, raia wamtii. Lakini pia tumuombee sana huyu bwana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Sio rahisi mkuu wa mkoa kwenda maulidini kukaa mpaka saa 6 za usiku. Tumewaona wengi. Acha ukuu wa mkoa akiwa tu katibu kata hapatoshi. Sasa wewe mkuu wa mkoa unakuja unakaa unanyoosha miguu unasinzia kwenye maulidi, lazima tukuombee Mungu. Lakini tuiombee na nchi yetu, Mungu aidumishe kwenye amani na utulivu. Kwa mimi sitaki kutoa mawaidha. Mimi nina vitu vidogo vidogo hivi, halafu nimlete mkuu wa mkoa azungumze na sisi. Watangazaji wetu wamefanya vizuri sana na niwapongeze, na hivi ndivyo tunavyotaka. Kwenye hadhara maneno mengi ya utangazaji huwa hayafai. Tuhimize kumswalia mtume tu. Sheikh Musa, Mungu akubarikie sana. Nimefurahi sana kila hatua mswalie mtume. Yaani tumekuja hapa kila mtu anataka kuchuma, kusamehe, kupata thawabu 10 kwa swala moja, kusamehewa dhambi 10 kwa swala moja, kupandishwa daraja 10. Ndio anachotaka kila mtu hapa. Na umeona ratiba ya Raudha imeongeza milango. Maana yake tumemswalia mtume kwa wingi. Sasa Fataki, maiki zangu, nataka wale wazee niliowataja kwa ulimi wao tupate baraka zao, huku wakimuombea rais lakini mtoto wao. Rais lakini mtoto wao. Siko yule aliulizwa wewe na mtume nani mkubwa? Akasema mtume mkubwa lakini nimetangulia kuzaliwa. Sasa rais mkubwa lakini hawa wazee wake, Mzee Idi, wewe ni mzee mwenye asli, tufanyie hiyo fatha. Halafu mzee Msaba afanye fatha, halafu aje Sheikh Duba afanye fatha, Sheikh Huseni, halafu Sheikh Idrisa afanye fatha, halafu kadhi wa mkoa wa Kigoma. Huyu mheshimiwa mkuu wa mkoa ana daraja nyingi hapa, ndio mwalimu wa walimu. Kila Sheikh Sungusungu wanachemka wanatamba hapa, lakini makeke yote yanatoka hapa. Mimi hapa natamba, makeke yanatoka hapa. Aliyesoma kwa yoyote aliyopita tahadhibu Kasingirima, makeke. Sasa wewe ndio uzipandishe zile dua zetu kwa Mungu, amuhifadhi rais wetu, amlinde rais wetu, na nchi yetu idumu kwenye amani, na mkuu wetu wa mkoa, wakuu wake wa wilaya, wale wanaowasaidia kwenye serikali, na sisi wote, kila mwenye haja yake atie nia. Sasa wazee wanataka kutia fatha. Karibu Mzee Idi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك اللهم يا رب العالمين يا رب العالمين. الفاتحة.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mzee Msabah, tufanyie fatha.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ila hadrati nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatiha.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sheikh Hussein Amir.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح
Malik yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Sheikh Idris.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Fatiha.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr, innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadhal bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Salatul faraj. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhati wa nafasi bi'adadi kulli ma'lumin lak. Qadi dua.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma Allah taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Ilahi, tunakuomba pepo yako ya rahimu na moto wa jahanamu ya Rabbi tusiingie. Elimu na ibada tuondolee na shida, tufanyie kawaida ya kheri tuingie, tukiswali na siamu twani wote tudumu, na nia na maatimu Ilahi tuepushie, na baba zetu na mama Rabbi waingize peponi, tufanyayo duniani tusamehe ya Allah. Mwenyezi Mungu, mikono tumeinua, tunakuomba kwa baraka sura tulizosoma, umlinde rais wetu, uwalinde, umlinde mufti wetu, uwalinde viongozi wote wa dini na wa serikali, pamoja na kiongozi wetu tulionaye hivi sasa. Mwenyezi Mungu umpe hikma, umpe subira, umpe mafanikio mazuri ya kuendesha katika mkoa huu na nchi yetu nzima ya Tanzania. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uwape imani waumini, uwape mapenzi, wapendane, wawe pamoja kama ulivyoagiza. Utuondolee matatizo katika nchi yetu ya Tanzania, utuondolee maradhi, utuepushe na fitina na husda ambazo zinazotoka katika nchi za mbali kwetu hapa zisiingie. Tunakuomba haya yote kwa jaha ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu, tunakuomba tujalie ya kheri na salama, utufanyie yaliyokuwa mazuri, utuondolee yaliyokuwa mabaya, utuepushe na njama zote za fitna zinazokuja kuliani, zinazotoka kushotoni, zinazokuja kwa mbele, zinazokuja kwa nyuma, zinazotoka kwa juu, zinazotoka kwa chini. Tunakuomba utulinde, utuhifadhi kwa baraka za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillah.
Naam, hiyo ni dua maalum ambayo tuliona ni vizuri tufanye katika hadhara yetu hii tukufu, hadhara ambayo tumemkurubisha na kumkaribisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukitaka kuona raha ya hadhara hii ni yale maneno ya awali ya Sheikh Maalim Ramadhani Laki alipozungumzia kuhusu mahaba, namna ya kumpenda Mtume, faida zake na yale yanayopatikana katika mapenzi ya kweli. Ndipo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la yu'minu ahadukum hatta akuna Wannasi ajma'in, kwamba hawezi kuitwa huyu ni mu'min yoyote, hawezi kufikia daraja kwamba wewe ni muumini, kwamba umeamini, una imani, mpaka ufikie hatua mapenzi yako kwa Mtume Muhammad yawe zaidi ya wazazi wako, watoto wako na watu wote. Ilikwenda mpaka Mtume akamwambia Umar maneno hayo. Umar akamwambia Mtume, mimi nakupenda kuliko kila kitu isipokuwa nafsi yangu. Mtume akamwambia bado Umar, hujafikia kwenye daraja ya mapenzi. Umar akamwambia Rasulullah, sasa hivi nakupenda kuliko wazazi wangu, watoto wangu, watu wote na hata nafsi yangu. Hapo ndio Mtume akamwambia alana ya Umar, sasa ndio umefikia daraja ya kuwa muumini. Kwa hiyo Sheikh Athman mwenyewe amepita kwenye mambo yake yale makubwa. Mungu akubarikie Sheikh Athman. Lakini pia Sheikh wetu Sheikh Sumsum katukumbusha mambo makubwa na tuna wajibu ya kuyashika na kuyafanyia kazi. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaendelea kukumbushana sisi kama Waislamu. Mwezi wa Ramadhani unakuja, tujiandae na mwezi wa Ramadhani. Kuna shida katika jamii zetu. Ikifika Ramadhani utaona watu wamevaa kanzu, hijabu, kuingia kwenye maofisi. Ile ni aibu. Wakubwa zangu na wazee mnajua kuna mwezi unaitwa mtwangia uji, si ndio hivyo? Ni mwezi wa kujiandaa na Ramadhani. Ramadhani tunaijua mwaka mzima. Watoto wetu walioko makazini wanaofanya kazi Waislamu wanaaibika sana. Nini? Tunakwenda kuomba futari, tunakwenda kuomba daku. Ni sawa sadaka kutolewa, lakini tuipe heshima dini yetu. Nukta ya pili nitaka niseme hapa ni swala zima la zaka. Tumekwama Waislamu, hatulipi zaka, iwe zaka ya mali, zaka ya mifugo, zaka ya thimar, zaka, kila kitu hatufanyi. Turudi kwenye utaratibu wa kuiheshimu dini yetu. Mwisho, kabla sijamnyanyua mkuu wa mkoa, niwaombeni tuishi kwenye tabia za Mtume Muhammad. Sasa hivi kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili, kubwa sana. Juzi tulikuwa pale Ibadhi, mkuu wa mkoa anatupa habari katika hotuba yake, kuna shule moja huko watoto karibu 30 wamekutwa wamelawitiwa. Mmeona serikali yetu ilivyo makini. Waziri mkuu katoa maelekezo kazi ifanyike kubaini haya mambo yanayotaka kuendelea kwenye nchi yetu. Waziri wa elimu kapiga marufuku baadhi ya vitabu kusomeshwa katika nchi yetu. Sasa kazi haiwezi kuwa ya serikali peke yao. Leo nimefurahi sana, furaha nilionayo leo, hutuba kwenye maulidi zimezungumzia mambo pia ya kijamii, ambao watu huko nyuma waliamini kwamba maulidi mpaka ueleze tu sifa za Mtume, nuru ya Mtume, kung'aa kwa Mtume. Nimeona hapa shekhe wetu Shekhe Hamis bin Juma leo anatukumbusha jambo ambalo ni kweli kabisa. Misikitini shekhe, siku ya Ijumaa khatibu anapanda ana watu watatu. Sasa mpaka unashangaa kwa imamu gani? Labda Maliki ambaye anakubali watatu, lakini kwa sisi watu wengi wa Shafi si mpaka 40. Sasa hiyo swala yenyewe ipo, hatuendi. Suratul Kahf siku hizi hazisomwi, salatu ala nabii kwa wingi msikitini hazisomwi. Sasa kwenye maulidi tunawapata watu wengi, lazima tuzungumze mambo haya. Hatulei watoto leo. Watoto wanasoma, hujui wanasomeshwa na nani. Mwalimu wa watoto wako humjui. Hatuwafundishi watoto adabu. Mtume anasema adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Yeye mwenyewe Mtume anasema alifundishwa adabu na
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.